Jumamosi ninawapa wiki moja tu muwe mmeshaondoka Tanzania kwenda kwenye sehemu zenu. Nataka niwaeleze wazi, kwa sababu mmeshateuliwa, mwende mkafanye kazi, kwa sababu imekuwa ni tabia. Leo niko kwenye ofisi ya waziri nani na kwenda wapi? Hapana, tumeshamaliza maagizo, tumeshamalizana, hakuna pa kwenda kuaga kazini. Mungu awajalie.
Umekuwa unafanya kazi kubwa ya kutusaidia kupata maendeleo, lakini mara nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege, Mheshimiwa Rais, zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner 2 hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri, Mheshimiwa Rais, kukushauri kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumwita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine, Mheshimiwa Rais, ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu, Mheshimiwa Rais, wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi, Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, nikiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani Kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya, afu baadaye inakamatwa. Lazima kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamehe, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi, nakwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba na unguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia. Lakini mjue mnakwenda kuyatangaza mambo mema ya Tanzania, ya maendeleo makubwa yanayosimamiwa katika awamu ya 5. Muwe sikio la nchi hii, muwe macho ya nchi hii, muwe mdomo wa nchi hii, na zaidi mtunze uaminifu na imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Na nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais alivyo na imani na nyinyi. Msivunje viapo vyenu, lakini pia msiwe legelege na huruma kwa wanaotaka kuchezea habari za nchi. Lakini wakati huu huu msisite kusimamia na mtuarifu mapema mnaposikia viashiria vyote vya hatari kwa nchi yetu ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi kuliko ulivyotengwa, lakini nilidhani mambo haya mawili niyaseme ili Watanzania wafahamu. Na Watanzania, huu ndio wakati wa kusimama kuitetea nchi yetu kidete. Sio kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu. Na wale wote wanaoshirikiana na mabeberu wa nje kuihujumu nchi hii wajitafakari zaidi. Hawaisaidii nchi hii, lakini wanajisaliti pia wao wenyewe. Hawana nchi nyingine nje ya Tanzania. Na maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yao. Kuyahujumu hayo, sio tu wanajipalia mkaa wa moto, lakini pia wanafanya vitendo visivyostahili kuvumiliwa. Waheshimiwa mabalozi, mnakwenda katika nchi ambazo mnakwenda kuziwakilisha. Moja ya udhaifu mkubwa ambao tumeubaini ni usimamizi wa fedha na mali katika balozi. Ni udhaifu mkubwa. Naomba mwende msimamie fedha na mali katika balozi, viwanja, majengo na fedha. Mheshimiwa Rais, tumebaini baada ya kupata taarifa kutoka kwa balozi wetu Addis Ababa, kumefanyika ubadhirifu na wizi mkubwa wa fedha katika ubalozi wetu wa Addis Ababa. Wizara ilichukua hatua mwezi wa 10 kumpeleka mkaguzi wa ndani kwenda kufanya ukaguzi. Ameleta ripoti. Ripoti tuliwasilisha kwa Chief Secretary na sasa imekabidhiwa PCCB ili mwambata fedha aliyekuwepo kabla ya kurejeshwa, hatua za kisheria zichukuliwe. Na Mheshimiwa Rais, tayari PCCB wamekwisha anza zoezi hilo na mtu huyo sasa yuko mikononi mwa serikali. Lakini tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza. Ingawa anayetia sahihi hundi ni HOC na mwambata fedha, tunawaomba mabalozi msimamie, msisubiri. Kanuni zipo, lakini kanuni haziko pale kuwafanya nyinyi muwe hands off but eyes on. Na tutafanya ukaguzi Mheshimiwa Rais. Na jambo la kusikitisha hapo Addis Ababa, CAG amekwenda kufanya ukaguzi na daima wamepewa hati safi. Haiwezekani hati safi itolewe kumbe pana ubadhirifu. Kwa hiyo pamoja na CAG, Mheshimiwa Rais, sisi tutachukua hatua pia ya kufanya ukaguzi wenyewe kutumia wakaguzi wa ndani. Hamwezi kupewa hati safi halafu kesho mnagundua ubadhirifu mkubwa wa fedha. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, tuliongea faragani, lakini kuna wakati ndugu lazima waambiane hadharani. Kasimamieni fedha na mali zetu zilizoko nje. Tuna viwanja vingi, tuna majengo mengi. Niliwaambia na nasema hadharani, nataka ndani ya muda mfupi mlete inventory ya majengo yote na hali yake na viwanja vyote na hali yake. Hizo ni mali ambazo zimenunuliwa na Watanzania maskini, tuzitunze, tuzitumie. Na mimi Mheshimiwa Rais, Swala la majengo na fedha nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinunua viwanja vingi katika prime areas nje. Kizazi chetu kitakuwa kimefanya makosa makubwa tusipozitunza na kuzitumia mali hivyo vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, ndio maana nimewapa pia pole, mkifika hakikisheni. Hatua nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tumeichukua na kushukuru, tumerudisha maambata fedha wote waliokaa muda mrefu. Kuna vituo mwambata fedha alikuwa amekaa miaka 17, miaka 15, miaka 10. Na ndio maana wanakwenda wakaguzi, hati safi, anakwenda mkaguzi wa ndani na ushahidi tunao, madudu ya ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, niwapongeze kwa dhamana kubwa mliopea, lakini niwape pole kwamba mnakwenda kuanza kazi katika mazingira ambayo tungependa kujua nini kinaendana. Na sisi tutachukua hatua za ndani, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha jambo hilo halivumiliwi na halitendeki. Na nimshukuru sana Brigadier General Mbungo kwa kuchukua hatua za haraka kuhusu hayo ambayo tumearifu kwake yaliyotokea Addis Ababa. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sitaki kutaja vituo vingine hadharani, lakini nitakupa taarifa vituo gani vingine tuna wasiwasi, na tayari wakaguzi wetu wa ndani wanaondoka mara moja kwenda kwenye vituo hivyo kukagua ili watuletee ripoti.
Ni pale ambako tunahitaji taarifa za utendaji kutoka ofisi zenu. Hatufanyi kazi za ubalozi kwa kwenda kukaa tu kwenye nchi hizo, lakini tunahitaji kila balozi ajue wajibu wake, lakini tunahitaji kujua umefanya nini katika kipindi gani. Tumetoa maelekezo thabiti ya kupata ripoti ya utendaji wenu katika kila balozi katika kila miezi mitatu, ili tuone katika kipindi hicho umefanya nini, tumefanikiwa kwa kiasi gani, na hiyo itakusaidia pia na wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Ripoti zenu kama kawaida zitaenda ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia na kupata ofisini kwangu kwa ajili ya kujumuisha yale mafanikio tunayopata pia kutoka kwenye balozi zenu. Nendeni mkafanye kazi, hakikisheni mnatuletea ripoti ya nini mnafanya. Pale ambako tunaona ripoti hizi hazina tija kwetu, pia tutakuwa na tija na uwepo wako kwenye nchi hiyo. Ili lazima tuelezane wazi na Mheshimiwa Waziri wa Nje usimamie vizuri eneo hili, ili uwepo wa mabalozi kwenye nchi zile lazima ulete tija kwenye nchi yetu pia.